Habari. Hii ni Dalvix Designing. Leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo inaweza kuonyesha ni namna gani unaweza ukadesign wreath logo kama hii. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona ni namna gani unaweza kudesign logo kama hizi. Yaani mfumo huu kama wa majani majani hivi. Unawezaje kudesign kwa kutumia Adobe Illustrator? Karibu. Kabisa nitaanza kwa kuselect ellipse tool, then nitaichora kama hivi. Nikishaichora nitaminya selection tool, alafu nitaminya alt, alafu nita drag hivi mpaka zitakapokuwa intersection nitazigusa. Then nitakuja kwenye Pathfinder tool. Kwenye hii Pathfinder tool nitakuja kwenye hii unite. Kama uioni Pathfinder unakuja kwenye window, then utaallow Pathfinder. Kwa hiyo baada ya kuziselect mimi nitakuja kwenye hii unite. Ina maana itakata zote zile alafu itaacha intersection ya katikati. Nitakuja kuelekeza namna gani Pathfinder tools zinavyofanya kazi katika tutorial zijazo. Then nitaminya alt, nitaikopi pembeni, alafu hii nitaishusha chini kidogo, alafu nitaipunguza size, then nita drag kidogo kama hivi katika angle labda ya 38. Then katika hii angle ya 38 nitaminya right click, alafu nitakuja kwenye transform, then nitakuja kwenye reflect, alafu nitawasha preview, then nitaika vertical hapa, then nitacopy. Nikisha copy nitaisogeza hii hapa kidogo, then nitazigroup hizi. Nikishazigroup nitakuja kwenye panel ya effect, alafu nitakuja kwenye distort and transform, alafu nitachagua transform. Nikishachagua transform nitawasha preview. Nikishawasha preview hapa nitakuja kwenye vertical. Vertical nataka ziachane kidogo, yani hizo kopi zangu ziachane kwa namna gani? Kama hapa hivi. Zikishaachana kwa namna kama ya hii negative 55, nitasema ziwe kopi ngapi? Let's say ziwe kopi 7. Zikishakuwa kopi 7, nitakuja hapa kwenye horizontal nitazipunguza kidogo kama hivi, alafu nitaminya okay. Nikishaminya okay, nitakuja kwenye line tool, alafu nitaichora. Nitaichora kama hivi huku nikiwa nimeminya shift, then nitaipa stroke ya rangi hii hii, nitaipa stroke kubwa, alafu nitakuja kwenye uniform nitaichagua kama hivi, yani huku juu huku chini kuwe kwembamba, juu kuwe kunene, alafu nitaidrag hivi katika engo ya 90, then nitaichukua nitaileta hapa katikati. Nikishaileta katikati nitapunguza kidogo huku juu, huku chini nitapaacha hivi hivi. Then nitakuja nitachukua sasa hili jani lililobaki hapa, ili nitalipunguza kidogo size yake, alafu nitaleta hapa hivi, itakuwa intersection, alafu nitaselect zote, alafu nitafungua panel ya brushes. Kama uioni utakuja vile vile kwenye window utaiwasha brushes. Then ukishakuja kwenye panel ya brush nitaidrag mpaka chini kidogo, alafu hii nitachukua nitaiweka hapa, alafu nitachukua art brush nitaminya okay. Hapa nitairename mwenyewe, utarename mwenyewe kwa jinsi gani unataka. Mimi nitaiacha hivyo hivyo art brush 1, then nitaminya okay. Then hapa sina tena kazi nayo hii, nita delete. Nikisha delete nitachora cycle yangu huku nikiwa nimeminya shift, alafu hapa nitaitolea rangi, nitakuja nitaipa stroke hata nyeusi, nitaangalia hapa hata 4 inafaa, 5. Then nitakuja hii nitaselect hapa, alafu nitagusa upande huu, nitaminya backspace kufuta. Nikishaminya backspace nitakuja kwenye selection tool, alafu nitakuja kwenye brushes, nitachagua brush yangu, then nita drag kwa kushika shift ili iende katika uniformity kama hivyo. Then nitakuja nitaisogeza pembeni kidogo, then hii nita transform hapa, nita right click, kisha nitakuja transform, alafu nitakuja kwenye reflect, nitaiweka kama hivyo vertical, alafu nitaminya copy, nitaisogeza kidogo Huku kwa kuminya shift ili isipinzane na nyenzake. Then utaigroup. Kisha igroup unaweza ukaialign center kama unataka kupunguza hivi. Basi kwa tutorial yangu inaishia hapo. Usisahau kusubscribe ili kuweza tujifunze pamoja namna gani hizi tools zinavyofanya kazi kati ya Illustrator, Photoshop, After Effects na Premiere Pro. Asante sana. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuturn on notification ili kila nikiupload new video unaona. Asante sana.